Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa tangazo kwa umma kuelekea tamasha la kitaifa la utamaduni ambalo litafanyika kuanzia Septemba 20 hadi 23 katika manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, na mgeni rasmi wa kuhitimisha tamasha hilo atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamasha hilo litazinduliwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro ambaye pia ni mbunge wa Songea. Tamasha hilo kwa mara ya kwanza lilianzia mkoa wa Dar es Salaam likiwa na washiriki 16,500, baadaye mkoa wa Njombe mwaka 2023 likiwa na washiriki 17,123. Katika tamasha hilo, miongoni mwa vionjo ambavyo vitaonyeshwa na Watanzania ni vazi la kanga ambalo hutumika kama utamaduni wa Mtanzania. Hii ni sehemu ya video ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akizungumzia kionjo hicho cha kanga katika tamasha la kitaifa la utamaduni.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuja hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa litakalofanyika katika mji wa Songea, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Tamasha litakuwa na onyesho maalum la matumizi ya kanga ikiwa ni vazi la utamaduni wa Mtanzania. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mnaijua kanga? Mnafahamu matumizi ya kanga? Nataka niwakaribishe Watanzania mje Ruvuma muone matumizi ya kanga. Sasa najua wengi wanaijua kanga, lakini hamjui kwamba kanga ni utamaduni wa Mtanzania. Kanga ni mbebeo. Si unajua? Mbebeo au mbebeo inatumika kubeba mtoto. Kanga unaweza ukaitengeneza ikawa ngata, mnaita ngata, wengine wanaita ngata. Unatumia kubeba mizigo kichwani, wale tuliokulia vijijini. Maana watoto 2000 wanaweza wasielewe hilo. Lakini kanga kina mama kule nyumbani mnazitumia ukiwa kwenye kazi za nyumbani pale, unajifunga kanga yako unaitumia. Na kwenye yale maneno ya utani, ukiwa na mama yako baba hajawahi kuwepo, siku ukiona jamaa kaja akavaa kanga, unajua huyo ni nani? Ndio ujumbe wa kanga huo. Lakini kuna yale maandishi, tasikia mwembe tayari. Unadhani mwembe tayari umechora mwembe bado ana maana mwembe. Kuna ujumbe mle unamaanisha. Lakini pia kanga inatumika kutangaza lugha yetu na hau zile semi mbalimbali na majigambo mbalimbali. Siku moja nimesoma ujumbe kwenye kanga umeandikwa nzi angeacha ujinga angetengeneza asali. Yaani nzi kwa sababu ya ujinga wake anakaa kwenye vinyesi, kwa hiyo hamna chochote. Lakini angekuwa angeacha ule ujinga angetengeneza asali kama nyuki. Kwa sababu nzi na nyuki wanafanyaje? Wanafanana, au sio? Kwa hiyo sasa hayo ndio mambo ambayo yanabebwa na kanga. Na yako mengine mengi. Kanga inatumika kumuhifadhi mwali, kwa wenzetu wale tamaduni, kujihifadhi mwanamke kujifunga vizuri. Kuna mambo mengi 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 mengi. Sisi wanaume ukiwa unatoka jandoni unatumia kanga. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo tutakuwa tuna onyesho maalum la kanga na tumezungumza na wenzetu wa Bongo Movie. Kama mambo yetu yatakwenda vizuri, basi tutawatumia kuja kuonesha sasa hayo maonesho mbalimbali ya kanga. Kwa hiyo nawakaribisha sana Songea mje muone namna ambavyo kanga ina matumizi mbalimbali. Hiyo ni moja ya kionjo cha tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa itakayotokea kule Songea. Lakini pia tamasha litakuwa na zaidi ya vikundi 25 vya kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Vikundi hivyo ni vya sanaa ya asili, ubunifu, utamaduni na muziki wa kizazi kipya. Tunataka tutumie sasa muziki huu tunaita kizazi kipya, lakini hasa tutajielekeza kwenye singeli. Singeli tunataka, unajua singeli ndio muziki wa Tanzania. Yaani singeli ni ya Tanzania, sio sehemu nyingine. Na sisi wizara tunataka kupromote hiyo bidhaa, tuionyeshe dunia kwamba huu ni muziki wa Tanzania na sio muziki wa sehemu nyingine yoyote. Sasa kwenye matamasha yetu ya utamaduni, singeli itakuwa ni moja ya bidhaa ambazo tunazitumia. Kwa hiyo mje muwaone vijana wetu wanaoimba singeli watakapokuwa wanakiwasha pale uwanja wa Majimaji na maeneo ambayo mengine tutayaandaa kule Songea wakati wa tamasha hili la tatu la utamaduni. Tamasha pia litakuwa na mashindano ya uhifadhi faafu wa ngoma za asili kwa vikundi 25 vya Tanzania bara na visiwani. Hapa naomba nieleweke, hatuendi kushindanisha vikundi vya ngoma za jadi, kwa sababu kila ngoma ya jadi ina thamani kwa jamii husika na huwezi kuzishindanisha.